Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa na mabibi na mabwana, kabla sijaanza kutoa hotuba yangu, napenda niwaombe tusimame kwa dakika moja tumkumbuke aliyekuwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango marehemu Lawrence Mafuru. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Kamati ya Uongozi ya Kitaifa ya Maandalizi ya Dira ya 2050, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti mwenza wa Kamati ya Uongozi ya Kitaifa ya Maandalizi ya Dira ya 2050, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Khamis Ramadhani Abdallah, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji na Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Uongozi ya Kitaifa ya Maandalizi ya Dira ya 2050, Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango Zanzibar na Makamu Mwenyekiti mwenza wa Kamati ya Uongozi ya Kitaifa ya Maandalizi ya Dira ya 2050, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mliopo hapa, Mhandisi Zena Ahmed Said, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, makatibu wakuu wote wa SMT na SMZ mliopo, Mheshimiwa Balozi Dr. Asha Rose Migiro, Mwenyekiti wa timu kuu ya kitaalamu ya Dira na mjumbe wa Tume ya Mipango, Waheshimiwa wakuu wa mikoa mliopo na wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wajumbe wa timu kuu ya kitaalamu na sekretarieti ya Dira, viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa dini, wawakilishi wa wadau wa maendeleo, sekta binafsi na asasi za kiraia, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kuhudhuria katika mkutano huu wa pili wa kitaifa wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani na pongezi kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, na wajumbe wa Kamati ya Uongozi ya Kitaifa ya Maandalizi ya Dira ya 2050 kwa usimamizi mzuri wa mchakato wa maandalizi ya dira hii. Nawapongeza pia timu ya uongozi na wataalam na watumishi wote kwa kazi kubwa ya kuratibu maandalizi ya dira hii. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, timu yetu ya wataalam wamefanya kazi kubwa, wamezunguka nchi nzima kukusanya maoni na kufanya majadiliano na mahojiano na wananchi. Nampongeza sana Mheshimiwa Balozi Dr. Asha Rose Migiro, mwenyekiti wa timu kuu ya kitaalamu ya Dira, pamoja na wajumbe wote kwa kazi nzuri ya uandishi wa dira hii. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, miongoni mwa mafanikio makubwa yaliyotokana na utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025 katika malengo yake makuu ni kuboresha hali ya maisha ya Watanzania, kuimarishwa kwa mazingira ya amani, utulivu na umoja, kusimamia utawala bora na utawala wa sheria na kukuza uchumi wa nchi yetu. Napenda kutaja maeneo machache mahsusi yanayogusa moja kwa moja maisha ya watu kama ifuatavyo. Kwanza, kuboresha hali ya maisha.
Nchi yetu ni miongoni mwa nchi chache zenye utoshelevu wa chakula kwa asilimia 124. Licha ya kuwa kilimo chetu hakijawa cha kisasa, lakini wakulima wetu wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha nchi yetu haikabiliwi na baa la njaa. Pili, elimu. Tumeshuhudia ongezeko kubwa la madarasa, vyuo na waalimu. Aidha, udahili katika elimu ya msingi umeongezeka kutoka asilimia 69 mwaka 2000 hadi kufikia asilimia 97 mwaka 2022. Kuongezeka kwa kiwango cha kumaliza elimu kutoka asilimia 51 mwaka 2000 hadi asilimia 70 mwaka 2022, na tumefanikiwa kuondoa pengo kubwa lililokuwepo katika elimu ya msingi na sekondari kati ya watoto wa kike na watoto wa kiume. Aidha, tumefanikiwa kuimarisha kiwango cha ufaulu katika mitihani ya darasa la saba kutoka asilimia 22 mwaka 2000 hadi kufikia asilimia 80 mwaka 2022. Vilevile, kuongezeka kwa kiwango cha kujiunga na elimu ya sekondari kutoka asilimia 20 hadi asilimia 70 na ongezeko la wanafunzi wanaopata elimu ya juu kutokana na serikali kuongeza fedha za mikopo ya elimu ya juu. Hatua hiyo imefikiwa kutokana na serikali kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha katika sekta ya elimu kwa kuzingatia umuhimu wake katika kuchochea maendeleo ya nchi. Tatu, uboreshaji wa huduma za afya, kupunguza vifo na kuongezeka wastani wa umri wa kuishi. Huduma za afya kuanzia kwenye zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, mikoa, kanda na taifa zimeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Maboresho haya yametokana na ujenzi wa miundombinu muhimu ikiwemo majengo katika maeneo mengi na kusogezwa huduma karibu na wananchi. Hali hiyo pamoja na ongezeko la vifaa tiba, dawa na wataalam vimewezesha kupungua kwa vifo pamoja na kuongezeka kwa umri wa kuishi kwa Watanzania. Wastani wa kuishi wa Tanzania umeongezeka kutoka miaka 52 mwaka 2000 hadi miaka 65 na nusu mwaka 2022. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa tayari tumefikia asilimia 78 ya upatikanaji wa vituo vya afya ndani ya kilomita 5. Kutokana na huduma kuwa karibu, idadi ya kina mama wanaojifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya imeongezeka kutoka chini ya asilimia 40 mwaka 2000 hadi kufikia asilimia 65 mwaka 2022. Vile vile katika kipindi hiki idadi ya vifo vinavyotokana na uzazi vimepungua kutoka vifo 750 kwa kila vizazi hai 100,000 hadi kufikia vifo 104 kwa vizazi hai 100,000 mwaka 2022. Kwa upande mwingine, idadi ya vifo vya watoto wachanga imepungua kutoka vifo 85 kwa kila watoto 1000 wanaozaliwa hadi kufikia vifo 36 kwa watoto 1000 wanaozaliwa. Aidha, idadi ya watoto wanaofariki chini ya umri wa miaka 5 imepungua kutoka vifo 130 kwa kila watoto 1000 hadi kufikia vifo vya watoto 49 katika kila vizazi hai 1000. 4. Amani, utulivu na umoja. Kwa hakika tumefanikiwa sana katika kulinda na kudumisha hali ya amani, utulivu na umoja. Katika kipindi chote cha utekelezaji wa Dira ya 2025, nchi yetu imekuwa kitovu cha amani na imeshiriki kikamilifu hata katika duru za kimataifa kulinda amani barani Afrika. Hivyo tuendelee kulinda amani, utulivu na umoja wetu kama misingi muhimu ya kutuwezesha kupata maendeleo zaidi katika nchi yetu. 5. Utawala bora na utawala wa sheria. Suala la utawala bora na utawala wa sheria limebaki kuwa kipaumbele kwa taifa letu. Katika eneo hili, mafanikio yaliyopatikana yametokana na uwepo wa utawala bora na utawala wa sheria licha ya changamoto ndogo ndogo zilizojitokeza. Changamoto hizo zimeendelea kushughulikiwa na serikali kwa maslahi mapana ya wananchi, ikiwemo kuundwa kwa tume ili kupendekeza namna ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini, ikiwa ni njia ya kuendelea kuimarisha zaidi mifumo ya haki jinai na hivyo kudumisha utawala bora na utawala wa sheria. 6. Ukuaji wa uchumi. Kwa upande wa uchumi, katika kipindi cha utekelezaji wa Dira ya 2025 tumeshuhudia uchumi wetu ukiendelea kukua kwa wastani wa asilimia 6.7 kwa mwaka kutokana na mazingira bora ya biashara na uwekezaji na kukua kwa shughuli za kiuchumi. Kutokana na ukuaji huo, mwaka 2020 nchi yetu iliingia kwenye kundi la nchi zenye uchumi wa kipato cha kati wa chini, yaani lower middle income economy. Aidha, nchi yetu imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kujenga miundombinu mbalimbali muhimu katika sekta zote. Serikali imejenga barabara na madaraja makubwa, reli ya kisasa, ukarabati mkubwa wa reli ya kati, bandari, meli, viwanja vya ndege na miundombinu ya mkongo wa taifa wa mawasiliano. Ujenzi wa miundombinu hii ni uti wa mgongo wa kuboresha huduma zote za usafiri na usafirishaji pamoja na mawasiliano. Kutokana na hatua hiyo, tumeshuhudia sasa wananchi na wadau wanasafiri muda wote, wanatumia muda mfupi kusafiri na kusafirisha bidhaa na mizigo kwa gharama nafuu. Misingi ya maandalizi ya Dira ya 2050. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, ipo misingi thabiti inayopelekea serikali kuandaa dira shirikishi yenye lengo la kubeba maono na mwelekeo wa taifa letu kwa miaka mingine 25 ijayo. Kwanza, ni takwa la kikatiba na kisheria kwa serikali kuandaa mipango ya maendeleo. Ibara ya 63 ibara ndogo ya 3 c ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 imelipa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mamlaka ya kujadili na kuidhinisha mipango ya maendeleo ya muda mrefu au muda mfupi unaokusudiwa kutekelezwa katika Jamhuri ya Muungano na kutunga sheria ya kusimamia utekelezaji wake. Vile vile kifungu cha 6 kifungu kidogo cha pili b cha sheria ya Tume ya Mipango namba 1 ya mwaka 2023 kimebainisha kwamba moja ya majukumu ya Tume ya Mipango ni kuandaa dira ya maendeleo ya taifa, mpango wa maendeleo wa muda mrefu, mpango wa maendeleo wa muda wa kati na mpango wa maendeleo wa muda mfupi na kusimamia utekelezaji wake. Pili, rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo imeandaliwa kutokana na kuelekea mwisho wa utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025 ifikapo Juni 2025. Hivyo kupelekea kuwepo kwa ulazima wa kuandaa dira mpya ili kuendeleza yale mazuri yanayotokana na utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025. Aidha, Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 inabeba na inajumuisha maono na malengo ya Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya 2050 ambayo imeanza kutekelezwa mwaka 2021. Mheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, licha ya mipango ya muda mrefu kuwa ni takwa la kikatiba, dira kwa taifa ni muhimu na yenye manufaa kwa Watanzania, wadau wote na taifa kwa ujumla. Dira ni chombo kinachotumiwa na nahodha kumwelekeza njia ya kufika anakolenga kwenda. Kwa mfano huu, kutokana na ushiriki wenu wenye tija katika mchakato wa maandalizi ya dira, tutaifikia Tanzania tunayoitaka ifikapo mwaka 2050. Manufaa na matunda ya ushiriki wenu katika mchakato huu utatufikisha kwenye yafuatayo. Mosi, kuimarisha mshikamano na umoja wa kitaifa pamoja na makubaliano kuhusu vipaumbele vya nchi, kwa kuwa mchakato huu ulikuwa wa kila mwananchi au mdau bila ya kujali dini, chama, kanda, rika au hali ya mtu. Pili, kuwezesha muunganiko, yani integration, wa sera, mipango na mikakati mbalimbali ya kisekta, sekretarieti za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Na tatu, kuweka muktadha wa maendeleo ya kitaifa katika mwelekeo wa makubaliano au mipango ya kikanda na kimataifa. Mfano, Dira ya Maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2050, Dira ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika 2050, Makubaliano ya Paris kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, Ajenda ya Maendeleo ya Afrika yani Agenda 2063 na Malengo ya Maendeleo Endelevu 2030. Mheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 nitakayoizindua leo ina ajenda kuu ya mageuzi kwa maendeleo ya kila mtu na kwa taifa kwa ujumla. Kutokana na ushirikishaji mpana wa wananchi na wadau, Dira ya 2050 imejikita katika kuleta maendeleo ya watu. Hivyo dira mpya inabeba matamanio ya kila mmoja wetu na kuzingatia kasi kubwa ya mabadiliko ya teknolojia, uchumi, siasa za kimataifa na mazingira yanayotokea duniani kote. Rasimu ya dira yetu mpya imebeba kauli mbiu isemayo kuelekea taifa lenye ustawi, amani, haki, jumuishi na linalojitegemea, yaani towards a prosperous, peaceful, just, inclusive and self-reliant nation. Kauli mbiu hii ndiyo lengo letu kuu la taifa ifikapo 2050. Kwa msingi huo, hii ni ndoto ya kila Mtanzania kuona baada ya miaka 25 ijayo Tanzania inakuwa ni taifa lenye ustawi, amani, haki, jumuishi na linalojitegemea katika nyanja zote bila kuathiri ushirikiano uliopo kikanda na kimataifa. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kutokana na maoni yenu, uzoefu wa nchi nyingine, mabadiliko duniani, uzoefu uliopatikana katika utekelezaji wa dira ya 2025, dira mpya ya 2050 itakuwa na malengo makuu matano kama ifuatavyo. Kwanza, kuwa taifa lenye uchumi himilivu na jumuishi wa kipato cha kati cha juu. Uchumi huu utamilikiwa na makundi yote wakiwemo wanawake, watoto na watu wenye ulemavu na unaongozwa na uvumbuzi. Pili, kuwa taifa lililoweka kipaumbele cha maendeleo bora ya watu wote wakiwemo watoto, vijana, wanawake na wanaume na kutumia kikamilifu uwezo wao kwa manufaa ya jamii. Tatu, kuwa taifa lenye maisha bora na ustawi kwa wote. Nne, kuwa taifa lenye mfumo wa utawala jumuishi ulio wazi na wenye kuwajibika. Na tano, kuwa taifa linalotunza uoto wa asili, mazingira na rasilimali kwa kizazi kijacho ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, matarajio haya ya Dira 2050 ni lazima yajengwe katika misingi imara ya uongozi, amani, ulinzi na utulivu. Kwa msingi huo, kila mmoja wetu katika nafasi yake anawajibika kuchagua uongozi bora, kulinda amani, usalama, utulivu na umoja wa taifa letu ambao umedumu tokea tupate uhuru. Bila ya uongozi bora, amani, usalama na utulivu na umoja katika nchi yetu, hakuna shughuli za kimaendeleo zinazoweza kufanyika. Katika kuyafikia matarajio haya, ni lazima tukubaliane kuwa utekelezaji wa Dira 2050 unahitaji kwanza uchumi imara, jumuishi na shindani, yaani strong, inclusive and competitive economy, ili watu wawe na uwezo na ustawi na utunzaji wa mazingira na uhimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa upande wa serikali, tuna wajibu wa kuweka mazingira rafiki na mazuri ili kuvutia biashara na uwekezaji ili kukuza uchumi wetu, kushirikiana na wadau mbalimbali hususan sekta binafsi na wadau wa maendeleo, kuwekeza katika kujenga na kukuza ujuzi wa watu wetu na kuleta ustawi katika jamii, na kuendelea kusimamia ajenda ya utunzaji wa mazingira pamoja na kuweka nguvu katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, mafanikio ya utekelezaji wa Dira 2050 yatachochewa na miundombinu fungamani, sayansi na teknolojia, tafiti na maendeleo, ikijumuisha uvumbuzi na mageuzi ya kidijitali. Hivyo, mipango yote katika ngazi zote itanufaika na uwepo wa miundombinu bora iliyofungamana na sayansi na teknolojia, tafiti na uvumbuzi wa teknolojia mpya. Aidha, mafanikio ya utekelezaji wa Dira ya 2050 yatatokana na uwepo wa sekta chache za kimageuzi zenye kutoa fursa kubwa katika mnyororo mzima. Sekta za kimageuzi zitakuwa ni injini ya Ya kuzalisha ajira nyingi na kutoa fursa kubwa ya mauzo nje ya nchi. Kwa msingi huo, wakati wa utekelezaji, sekta zenye sifa hizo zitapewa kipaumbele hata katika bajeti ili ziweze kuleta mageuzi makubwa katika uchumi na jamii, hatimaye kuifanya nchi yetu iwe yenye hadhi ya kipato cha kati cha juu, yaani upper middle income country. Mheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, baada ya uzinduzi wa rasimu hii ya Dira 2050 litafuata zoezi la ushirikishaji wadau kwa ajili ya uhakiki ili kuona kama maoni mliyoyatoa yamezingatiwa. Hili ni zoezi muhimu sana kwa kuwa linabeba mustakabali wa maisha yetu, vizazi vyetu na maendeleo ya taifa letu. Hivyo, makundi yote ya wadau yatakayoalikwa kushiriki katika zoezi hilo na wasihi mshiriki kikamilifu. Mheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, ili zoezi hili likamilike kwa ufanisi na kwa kiwango kinachotarajiwa, naelekeza yafuatayo. Kwanza, Kamati ya Kitaifa ya Uongozi chini ya Waziri Mkuu na wajumbe wote isimamie zoezi lote la uhakiki wa rasimu ya dira utakayofanywa na timu kuu ya kitaalamu ya Dira 2050. Pili, timu kuu ya kitaalamu ya Dira 2050 chini ya mwenyekiti wake ihakikishe inakutana na wadau mbalimbali ili kukamilisha kazi ya kupokea maoni na kuboresha dira hii yenye kubeba maono ya Watanzania kwa miaka 25 ijayo. Aidha, Tume ya Mipango kama Secretariat ihakikishe inaratibu zoezi la uhakiki wa dira kwa ufanisi wa hali ya juu. Ni muhimu Tume ya Mipango isambaze rasimu hii katika vyombo mbalimbali na kuweka mfumo rahisi wa kupokea maoni ya wadau wote. Tatu, zoezi hili la uhakiki haliwezi kufanikiwa kama viongozi na wataalamu serikalini hawatoshiriki kikamilifu. Hivyo naelekeza viongozi wote na taasisi zote pale wanapohitajika na timu kuu ya maandalizi ya dira waitikie wito kutokana na umuhimu wa dira hii. Nne, wananchi na wadau wote katika nafasi zenu mnahimizwa kushiriki kikamilifu katika kuhakiki maudhui ya rasimu ya Dira 2050. Ni muhimu kuwasilisha maoni yenu kwa njia mwafaka zitakazokubalika na timu itakayoongoza zoezi hili. Mheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, nahitimisha kwa kuwashukuru tena wadau wote mliojitokeza kuhudhuria mkutano huu wa kitaifa wa Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050. Niwatakie ushiriki mwema katika zoezi la uhakiki wa rasimu ya dira hii ili baadaye tuwe tayari kwa ajili ya kuitekeleza. Baada ya kusema maneno haya, sasa natamka kuwa rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 imezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana.